Jamani, naombeni ushauri. Yaani nimechoka mwili, akili mpaka kila kitu. Jamani, kuna huyu kaka ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwa muda, nimekuja kukutana naye, jamani, ni mlemavu. Huyu kaka kuna sehemu niliacha comment actually, kuna hizi posti zao kama uko single comment sio kitu gani kitu gani, tukakutana kwenye hizo comment, akanifuata inbox akaniambia nimekupenda, ile mambo mengi. Mwisho wa siku tukapeana namba ya simu. Tulipopeana namba ya simu tukaanza kuongea. Sasa huyu kaka akaniambia yeye yupo Dar, mimi nipo Dar na yeye yuko Dar, ila yuko bize mara nyingi sana anakuwa anasafiri, anaenda nje, anaenda mikoani, kwa hiyo yuko bize. Na mimi kama mwanamke siwezi kuanza kulazimisha nikamwambia eti nataka tuonane, si no, nataka nionekane kidogo haibakiki, unajua natakiwa, kwa hiyo sijawahi kumlazimisha tuonane wala nini. Mara nyingi sana alikuwa ananiambia ni tukiongea, anaweza akaniambia niko Dar ila naondoka. Yaani hajawahi kufanya kwamba yani yuko available kwamba yani yuko Dar yuko Dar. No, atakwambia niko Dar lakini nina safari ya kwenda Kahama. Sio chupi ile jamani. Niko Dar na nataka kwenda Kahama, niko Dar si nataka kwenda Mwanza, niko Dar si nataka kupanda ndege, nataka kuondoka. Kwa yani muda wote yuko busy, muda wote yuko kwenye move. Tumeongea muda mrefu sana, akawa ananisaidia saidia, unajua, yani alinitongoza kabisa, tukawa wapenzi serious serious kabisa, wapenzi. Kwa yani nikitaka kusuka, nikitaka sijui kufanya nini, nampigia simu, anatuma hela, kila kitu hivyo. Maisha yakawa yameenda hivyo, hatujawahi kuonana. Nishamtumia picha zangu, kashaona video zangu kwa sababu mimi naposti post, lakini yeye haposti kwenye akaunti yake, hajaposti kitu chochote. Anasema kwa sababu yeye ni mwanaume, wanaume hawataki kuposti sana. Unajua nyinyi wanawake mnapenda kuposti posti, lakini si wanaume hawataki kuposti sana, ndio maana hajajiposti. Nikamwambia naomba nitumie picha. Ananitumia tu picha akiwa hapa hivi, yani hapa tu amepiga tu hivi na hivi, katika vitu ambavyo havijawahi kuniingiaga akilini, hata akijawahi hata kukliki kwenye akili yangu kwamba yani sijawahi kufikiria kumwomba picha yake kamili, na sijawahi kufikiria kwamba eti labda kuna kitu chochote kinaweza, sikuwahi kufikiria kama kuna kitu chochote kibaya. Sina naelewa vizuri, lakini kashaniona. Sometimes tukipiga ile video call, mara nyingi usiku tunaongea video call, yeye anakuwa amekaa tu sehemu moja, simu kaiweka kaishikilia tu hivi hivyo. Mimi labda naweza nikawa napika, nafanya vitu vyangu, nazunguka, nafanya hivi hivyo, yani si niwaambieni, haijawahi hata siku moja kuniingia akilini kitu chochote kikaniambia kwamba labda hata nimwambie inuka au nitumie picha yako full ukiwa umesimama, picha au video. Haijawahi kuniingia akilini kwa sababu sijawahi kuwaza. Unaanzaje kuwaza kwamba huyu mtu ninayeongea naye jamani, kunakuwa kuna shida ndio maana hataki kuinuka? Sijawahi kufikiria. Sasa akaniambia unajua mimi umri umeenda. Alafu sasa question namba moja, huyu mtu ana miaka 46. Aliniambia na miaka 46 hajaoa. Nikamuuliza kwa nini hujaoa, akasema oh, nilikuwa busy na maisha, unajua natafuta, nasafiri sana, kwa hiyo nilikuwa sitaki niwe mwanamke afu nimwache tu nyumbani. Ila sasa hivi nakaribia kumaliza vipengele vyangu vyote vya nje, nakuja na biashara yangu, nitakuja nitafungua biashara nyingine, nitakaa chini nitatulia, kwa hiyo sisafiri tena, ndio maana nataka kuoa. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo nikasema okay, nilikuwa najiuliza tu kwa nini mtu ana umri mkubwa afu hajaoa. Aliponipa majibu sikuendelea tena kufuatilia. Kama miezi mitatu nyuma iliyopita akaniambia unajua, siku hiyo akawa amenipigia simu tukaongea. Hapo hatujawahi kuonana hata mara moja, hatujawahi kuonana. Akanipigia simu tukaongea, akaniambia unajua sasa hivi mimi umri umeenda, nataka kuwa na familia, nataka kuwa na mke, nataka kuwa na mtoto. Kwa hiyo nimekuita wewe kama mpenzi, nimetaka kuongea na wewe kama mpenzi wangu, tujue tunafanya nini. Nikamwambia sawa, mwenyewe niko tayari kuolewa kwa sababu mimi ni binti mkubwa tayari, nyumbani wanategemea siku yoyote niolewe, kwa hiyo niko tayari kuolewa. Akaniambia sawa, nitawatuma watu waje. Bado niko busy busy kidogo, nataka niwatume watu waje watoe barua, waje watoe mahari, wapange kila kitu, alafu nitarudi kabla ya harusi tuje tufunge ndoa. Mimi kimuhemuhe cha ndoa, nataka kuolewa, umri ushaenda, mashoga zangu wameolewa, si wa utotoni, si kitu gani kitu gani. Na mimi nikasema mwaka huu lazima niolewe. Nikamwambia sawa. Akatuma watu, wakaja wakatoa barua, wakaja wakatoa mahari. Tukafanya wakati tunakaribia kwenye kitchen party, nikawa naongea na dadangu mmoja hivi, nikawa namsimulia, yani dadangu mkubwa, nikawa namsimulia, nikawa namwambia unajua, nikawa namsimulia tangu tuonane. Kwanza akaniuliza hivi, unajua mimi sijawahi kumuona shemeji, shemeji yangu yupoje, yani muonekano wake, yani yupoje? Si ndio kabidi ndio nikakumbuka, nikamwambia ni mweupe, sijui ni mrefu wala mfupi, kwa sababu sijawahi kumuona kamili. Dadangu anashangaa, hujawahi kumuona kamili? Nikamwambia yeye mimi sijawahi kumuona video yake nzima nzima, hata picha sijawahi kumuona, hata kuonana sijawahi kuonana. Akaniambia mdogo wangu uko serious kweli? Unataka uone na mtu ambaye hujawahi kumuona, kama ni jini, kama labda ni nini, mdogo wangu angaika uonane na huyo kaka. Ndio nikaja nikakumbuka kweli sijawahi kumuona akiwa amesimama, sijawahi kumuona picha, sijawahi kumuona video. Nikampigia simu nikamwambia, hivi unakumbuka baby, sijawahi kukuona na picha yako full, sijawahi kuona na video, sijawahi kukuona ni tofauti na kukuona tu kuanzia hapa hivi. Sijawahi kukuona sehemu, yani sijui hata upoje, yani hata nikiambia kwamba ni mrefu, mfupi, siwezi hata kujibu. Nataka tuonane kwanza. Akakataa. Akaniambia unajua nimekwambia niko busy, yani siku ambayo tutaonana basi siku mbili au siku moja kabla ya harusi. Nikamwambia no, please naomba tuonane. Akaniambia uko tayari kuonana na mimi? Nikamwambia yeye. Baadaye akaja akaniambia, tukakubaliana. Baadaye akaja akaniambia please naomba tuonane siku mbili kabla ya harusi, bila kujua kwamba alikuwa anataka ifike ile siku ya harusi, harusi kesho yake, kesho kutwa yake nishindwe ku cancel ile harusi. Nikaenda nikamwambia dadangu, dadangu akaniambia no, hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mwambie hata kama yuko mkoani twende. Kwani kuna shida gani? Sasa nakwambia kwa mtu sijui yuko Mbeya. Mwambie akwambie ulipo, twende. Twende twende popote pale sisi tutaenda. Nikamwangalia akaniambia uko Kahama. Nikamwambia kama uko Kahama mimi nakuja. Niambie uko Kahama sehemu gani, mimi nakuja na ndugu yangu nakuja, niambie tuko wapi. Mwisho wa siku Akaniambia unajua sikutaka iwe hivyo, sikutaka itokee hivyo, lakini kwa sababu umeng'ang'ania tuonane. Lakini sitaki tuonane sehemu ya public kwa sababu sijajua wewe utanifikiriaje, sijajua wewe utafanya nini. Akaongea ongea vitu vingi, lakini mwisho siku nikamwambia sawa. Nikamwambia yani mimi wewe ongea maliza, lakini mimi nataka tuonane. Akaniambia sawa. Siku hiyo sasa, hiyo siku ya kuonana, akaniambia nenda sehemu, chukua hoteli, utaniambia ni sehemu gani mimi nitakuja. Hapo sasa mtu kashanitolea barua, kashanitolea mahali, nikasema ngoja ngoja niende. Nikaenda nikatafuta hoteli, nikamwambia niko kwenye hoteli fulani, maana alinitumia hela kabisa ya kuchukua chumba. Nikaenda nikafika mimi wa kwanza. Baada ya kufika nikamtumia chumba, nikamtumia na kila kitu. Baada kama ya dakika 30 mlango ukagongwa. Nachungulia mlangoni sioni mtu. Na anaangalia mlangoni sioni mtu, lakini mlango unagonga. Nikasema Mungu wangu, isije ikawa jini. Nikarudi ndani nikampigia simu, nikahangaika sana kumpigia simu, nikamwambia unajua niko chumbani lakini kuna mtu anagonga lakini simuoni. Akaniambia fungua mlango ni mimi. Nikasema Mungu wangu, ni kwamba ni mfupi sana au ni nini, mimi sielewi. My friend, nafungua mlango, yule kaka yuko kwenye kibaiskeli. Yaani mwili wake umekatika, umekatika yani kwanza, yani hapa palipo kwenye mapaja alipoanzia ndio hapo alipokatikia. Niwaambieni, kuwa na mahusiano na mlemavu sio vibaya, sio ubaya, naomba msinichukulie tu kwa ubaya, lakini nilishtuka kwa sababu sicho ambacho nilikuwa nimejipanga nacho, sicho ambacho nilikuwa nimefikiria. Unaelewa vizuri, nilishtuka nikarudi ndani, akaingia akaniambia unajua samahani, usijisikie vibaya, unajua unajisikia vibaya na mimi najisikia vibaya. Somehow unajua roho ikawa inaniuma kwa sababu yani sasa yule ndio mlemavu, yule ndio yuko hapo kwenye kibaiskeli, yeye anajisikiaje? Lakini hata hivyo nikakumbuka hata mimi pia ni binadamu, bora hata angeniambia kabisa kwamba labda mimi niko hivi niko vile, nijue kwamba nakubali au nakataa kuliko kunichuki. Unajua ni kama kumchuki mtu kuingia kwenye kitu ambacho hataki kuingia. Basi akaingia, tukakaa tukaongea. Sasa my dear, tulipokaa tukaongea, mimi kusema kweli, kwa sababu harusi ilikuwa ishakaribia na mambo yashakuwa mengi, mimi moyoni nilikuwa najua kabisa kwamba niko tayari kumsamehe. Nitamsamehe na tutaendelea na mahusiano, vingine tutajua mbele ya safari kwa sababu umri unaenda. Kitu ambacho alikuja kunishtua mpaka nikajifikiria mara mbili, mpaka nikasema huyu ana tabia mbaya, ndio kimenifanya nije niombe ushauri hapa hivi. Ananiambia alipata ajali. Alipata ajali, sijui ajali ya lori. Katika walipopata ajali, alipodondokea kulikuwa kuna kitu, yani ni haya malori si mavitu vitu gani, kikaja kikamkata hapa kwa hapa. Sasa alipokatika mpaka kidudu kimekatika, mpaka kichururu kimekatika, yani kiko kipisi, yani unajua kilivyotairiwa ndio kinakaa hivi. Mungu wangu, naomba mnisamehe tu, lakini inabidi nielezee kama ilivyoelezewa. Kichururu kiko hivi sasa, chenyewe kimekatwa, kimebaki kipisi, yani kipisi kabisa, kiko huku juu hivi ndio kilichobaki. Akaniambia mimi najua hata nikikuona nitakuhudumia, nitakupa kila kitu, lakini najua mapenzi hatuweza kufanya mapenzi, hutaweza kuenjoy, kwa hiyo yani utakuwa huru kufanya chochote kile unachokitaka, lakini mimi nataka tu ile heshima ya kuonekana kwamba na mimi nina mke, tena mke mwenyewe sio mke mdogo, ni mke kipisi, I mean mke, Mungu wangu, mke pisikali. Nikamwambia naomba tu uniache, tutaongea baadaye, tutajadiliana. Hata nilimwambia tu nataka muda, I need time, tutaongea, tutatafutana, tutaongea, lakini kwa sasa hivi hao niambia, yani kwanza tu kukuona jinsi ulivyo ni mtihani tosha, bado kuja kunijazia na haya mengine ni mtihani mwingine, ni mitihani juu ya mitihani. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi siwezi kukujibu chochote, naomba tu nenda nyumbani, mimi nitaenda nyumbani, tutajadiliana, tutaongea, yani kitakachotokea nitakujulisha na tutajulishana. Ndio nikarudi zangu nyumbani, nikaenda nikamuelezea dada yangu, nikaelezea na wazazi wangu wote, yani tuliishia hapo, yani hakuna mtu mwenye jibu, hakuna mtu mwenye ushauri, yani kila mtu yuko kimya anamsikilizia mwenzake. Japokuwa wazazi sijawaambia kwamba ndio kichururu kikiwa kipisi, nimewaambia tu kwamba ni mlemavu basi. Ndio nikaona nije hapa niombe ushauri jamani. Naombeni ushauri nifanye nini? Yaani mimi akili yangu imeruka, akili yangu imechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Naombeni ushauri jamani.